Simba kuwalinganisha na pre-season zao za misimu miwili mitatu, pre-season yao ya season hii imekuwa nzuri kulinganisha na season zilizopita. Mfano ya mwisho ya Uturuki kule, wachezaji wengi muhimu walienda kwa group. Coach mkuu wa Simba hakuwa sehemu ya pre-season ile ya Uturuki, Robertinho alienda baadaye kidogo. Kwa hiyo haikuwa nzuri. Nakumbuka pia msimu juzi Simba aliwahi kufanya pre-season Morocco, lakini walikaa muda mchache sana. Baadaye wakaja Arusha. Kwa hiyo ilikuwa ni ya kuungaunga. At least season hii wamedumu Misri karibu wiki tatu, wachezaji wameenda kwa pamoja, viongozi, kila kitu ambacho walitakiwa kifanya kwa usahihi walikifanya. Vile ambavyo inaonekana kidogo ni hitilafu, nafikiri ni nje ya uwezo wao. Mfano kama tunasikia Ayub kidogo amepata injury, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho binadamu yoyote hawezi kukimanage, na wao walikuwa na plan pre-season yao wakiwa wanaamini Ayub ndio ambaye ataenda kuwa kiongozi kwenye eneo la goalkeeping, lakini bahati mbaya inasemekana kwamba amepata hiyo injury, then walikuwa wanajua watafanya preparation yao na Kibu Dennis, lakini bahati mbaya pia Kibu kuna hitilafu ambazo zimetokea hapa mwishoni, labda walijaribu kujaribu kupata mchezaji ambaye anaweza akaziba nafasi yake. Ametajwa sana Mpanzu, lakini bahati mbaya deal yake haikukamilika. Kwa hiyo zipo baadhi ya hitilafu, lakini ni hitilafu ambazo kibinadamu huwa zinatokea na mwanadamu kuweza kuzikabili ni ngumu, lakini kwa kile ambacho walikuwa na uwezo nacho kifanya, of course vingi wamefanya kwa usahihi mkubwa sana.
Naam, usajili ambao umefanyika upande wa Simba msimu uliopita ilikuwa wakilalamikiwa sana kuhusiana na Simba kwamba wana wachezaji wazee ambao hawajitumi, lakini tumeona safari ni kama wamebadilisha kikosi chote, ni baadhi tu wamebaki. Kwa usajili huu ni nini ambacho kinakwenda kutokea katika msimu 24-25?
Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao age imeenda wameondoka. Mfano ameondoka Saa, ameondoka Chama, ameondoka Saido. Wamekuja vijana wapya, yani vijana ambao bado hawajafanikiwa sana kwenye mpira. Mfano sidhani kama kuna mchezaji ambaye ametoka labda kwenye club kama Wydad, Al Ahly, wale ambao washatoa mataji sana. Wengi bado walikuwa wanaonekana hapo kwenye zile club zao za nyumbani, wakawa wanatafuta sehemu zingine ambazo watashine zaidi. Wameondoka kwenye hivyo vilabu vyao vya nyumbani, wamekuja kwenye club kubwa kama Simba. Kwa bado ana ile njaa ya kupambana. Hicho ni kitu kimoja ambacho ni kizuri, lakini sio kithibitisho peke yake kwamba kufanya hivyo basi wewe utaenda kufanya vizuri kwenye msimu ambao unaofuata. Sio mara ya kwanza Simba amekuwa na sera ya kusajili vijana. Upo msimu ambao waliwaleta kina Peter Banda, waliwahi kuwaleta kina Sako, kina Duncan Nyoni. Walikuwa wanaonekana ni group la vijana wengi. Kwa hiyo ilikuwa inategemewa kwamba ile Simba itakuwa ni Simba ya muda mrefu, lakini wote wale wakapukutika mmoja mmoja mpaka hivi sasa hatuwaoni. Kwa hiyo of course ni kitu kizuri kuleta vijana, lakini sio kitu pekee ambacho kitakufanya wewe uende ukashindane kikamilifu.
Shida kubwa ilikuwa ni katika sehemu ya umaliziaji msimu uliopita. Tumeona wamesajiliwa ma MVP kutoka Ivory Coast, lakini na wachezaji wengine labda ili tatizo la umaliziaji unaona msimu huu wa 2024 24 25 likienda kutibika?
Of course tunasubiri tuone, maanake hatuwezi kuwa watabiri. Ameletwa mshambuliaji mpya, nani yule?
Ambaye anatoka huyu MVP wa
Uganda yule, wameleta msajili mpya, wamemsajili yule striker wa Uganda ambaye alikuwa anacheza Ghana huko, jina lake Mkwara, yes, ameletwa huyo.
Mkwara.
Lakini kwa msimu ambao unaofuata tunategemea ile safu ya ushambuliaji yote ya Simba itakuwa mpya. Manake Kibu ndo kama hivyo hayupo. Chama na Saido hawapo tena. Hao ni wachezaji ambao walikuwa wanaiunda safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa safu ya ushambuliaji ndani ya Simba itaenda kuwa mpya kwa msimu ambao unaofuata. Tunawategemea wao watumie vizuri nafasi ambazo zitakuwa zinatengenezwa, lakini jukumu la kufunga magoli, jukumu la kutumia nafasi sio jukumu la washambuliaji peke yao. Msimu uliopita Yanga walivuna magoli mengi sana kutoka kwenye eneo la kiungo, kina Mudathir Yahya, Pacome, Aziz top scorer, Max walifunga magoli mengi sana. Kwa hiyo hata kwa Simba pia mentality inatakiwa iwe wachezaji wote Wa ile timu wachangia upatikanaji wa magoli, iwe beki ikitokea nafasi funga, kiungo ikitokea nafasi finish, mshambuliaji ikitokea nafasi finish. Kwa hiyo jukumu la kufunga goli halijawahi kuwa jukumu la eneo moja tu, ni jukumu la kila mchezaji ambaye itatokea nafasi kwake kuitumia vizuri.
Naam, tuzungumzie upande wa Simba, mechi zao ambazo wamecheza za kirafiki huko Misri hatujaziona. Tumeona wamefanya siri, lakini tumeona kwamba wameshinda mechi zote katika mechi zao za kirafiki. Je, kwa kuficha huku huenda ikampa shida Miguel Gamondi katika tarehe 8 kwamba washindwe wafanye vipi namna ya kuweza kupambana nao?
Of course kidogo inakuwa inaleta ugumu kwa ajili wakati mna train kwenye kiwanja cha mazoezi, saa nyingine kuna zile sessions za maalum kwa ajili ya kujua kwamba unaenda kukabiliana na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo hata wachezaji unakuwa unawaeleza kwamba hawa threat yao ipo hapa, wanashambulia hivi, labda wakishambulia ma fullback wanaingia ndani, mawinga wanabaki pembeni zaidi, kwa hiyo tunatakiwa tu defend hivi. Kwa hiyo kidogo inaleta ugumu kwenda kukabiliana na timu ambayo huijui moja kwa moja inachezaje, lakini saa nyingine quality inaweza ikaamua. Yanga juzi hapa ametoka kucheza na Kaizer Chiefs na Kaizer walikuwa hawajacheza mechi yoyote iliyoonekana. Wale walitoka pre-season Uturuki wakatua tu wakacheza na Yanga na Yanga akapata ushindi wa goli 4-0. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kukabiliana na mpinzani ambaye humjui na bado yani unaweza ukamuadapt pale pale wakati mechi inaendelea, ukajua kwamba nini ambacho anakifanya. Kwa hiyo Yanga ametuonyesha juzi tu hapa amecheza na timu ambayo walikuwa hawaijui kabisa na akapata matokeo, hali ya kuwa pia Kaizer walipata nafasi ya kuangalia Yanga kwenye mechi mbili, walioangalia dhidi ya Galaxy, wakawaangalia dhidi ya Augsburg, lakini bado matokeo yakawa upande wa Young Africans.
Na kwa upande wa Simba, hii kutoonekana kwao huenda ikawa silaha kwao katika hiyo siku ya Ngao ya Jamii.
Unajua kuto kuonekana, yani kama nilivyosema mwanzo, sio kwamba ni kitu ambacho hakileti athari yoyote, inaweza ikaleta athari, lakini mwisho wa siku mtu ambaye amejiandaa vizuri, mtu ambaye quality yupo upande wake, basi of course anakuwa na advantage kubwa. Sio, unajua sio ile advantage ya moja kwa moja ambayo kwamba hii inaweza ika play part kubwa. Ingekuwa ina uwezo wa kuplay part kubwa hivyo ingeplay hata kwenye mechi dhidi ya Kaizer, lakini Kaizer akapoteza ule mchezo. Kwa hiyo hata kwa Simba of course wana hiyo ni advantage ndogo, advantage ya mbali, sio kwamba ndio itaenda kuamua kila kitu.
Na Simba tutarajie kupata ubingwa kwa msimu wa 2024-2025.
Mimi nishaweka wazi kitu ambacho nakubali ni kwamba kwenye mpira maajabu huwa yanatokea, lakini tukisema tuache maajabu tuongelee uhalisia, kuna stage ya jinsi ambavyo timu zinatengenezwa. Kuna nyakati timu ipo katika nyakati ya mnajenga timu kuanzia chini, yani hampo kwenye nafasi labda ya kusema mnapambania ubingwa. Jukumu lenu linakuwa ni kuanza kutengeneza timu yenu, na hapo ndio ambapo walipo Simba. Simba yupo kwenye sehemu ya kutengeneza timu yake. Tumeona wachezaji wengi wameondoka, wamesajiliwa wachezaji wengi, wamesajiliwa zaidi ya wachezaji 10, benchi la ufundi jipya. Kwa hiyo wapo katika sehemu ya kutengeneza timu. Ukishatengeneza timu ndio unakuwa tena kwenye nafasi ya kupambania ubingwa. Ikitokea umeupata ubingwa, unakuwa tena kwenye nafasi ya kutetea ubingwa wako, na ndio maana kunakuwa kuna tunasema kuna yule bingwa mtetezi, kuna mtu ambaye ameshatengeneza timu yake yupo kwenye nafasi ya kupambana, na kuna yule ambaye anatengeneza timu. Sasa tukija kwenye misingi, Simba yupo kwenye nafasi ya kutengeneza timu, hawapo kwenye nafasi ya kupambania ubingwa moja kwa moja. Ikitokea amepambania ni kama bonus kwao, lakini kimisingi wapo kwenye nafasi ya kutengeneza timu, na ndio maana kocha mpya ameleta wachezaji wengi. Wangekuwa hawapo kwenye nafasi ya kutengeneza timu wasingesajili zaidi ya wachezaji 10. Lakini kwa nini wamesajili wachezaji zaidi ya 10? Ni kwa ajili squad yao ilikuwa haijitoshelezi. Kuna maeneo mengi sana alikuwa anapelea, kwa hiyo wameleta wachezaji wapya, na of course ukiwa unatengeneza timu inahitajika time wachezaji kuweza kuzoeana. Mbali na hapo, kocha huyu ni mpya, anahitaji time kuwajua vizuri wapinzani wake. Anakuja hapa hamjui Hefu, hamjui Coast. Kama ulivyozungumza kwamba ulivyoniuliza kwamba Simba haijaonekana, ni hivyo hivyo pia Simba akienda kucheza na Singida ama akienda akicheza na club kama Mashujaa, Simba hajaiona mahala popote Mashujaa ikicheza, Simba hajaiona mahala popote Kagera ikicheza, Simba hajaiona mahala popote timu kama Kuna baadhi ya timu zimeonekana lakini nyingi hazijaonekana. Kwa hiyo yani kuna tofauti sana wapinzani wao. Mfano angalie Young Africans. Young Africans wao wapo kwenye sehemu ya kuendelea kudumisha utawala wake. Kwa hiyo yeye unampa hiyo advantage. Azam wapo kwenye nafasi ya kupambania ubingwa kwa ajili walianza kuitengeneza timu yao kuanzia msimu uliopita. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kwamba kimisingi Simba wapo kwenye sehemu ya kutengeneza timu, sio sehemu ya kwenda kupambania ubingwa.
Na tumesikia taarifa akitoa msemaji wa Simba kwamba kocha amefurahia namna ambavyo vijana wanavyojituma, lakini sehemu moja tu ambayo imebaki inasumbua ni katika eneo la umaliziaji. Huenda hii sasa ikaendelea kuwapa shida zaidi kwamba kutafuta mtu wa kufanya ili pawepo na nguvu katika eneo la umaliziaji.
Yaani hilo ni kama nilivyokuambia, sio jukumu la mtu mmoja. Mfano Simba tatizo la kumalizia wapo nalo toka msimu uliopita. Na of course washambuliaji wao walikuwa hawafinish vizuri chance. Lakini nafasi zilikuwa zinapotezwa na washambuliaji peke yao. Sikina Kanute hawa walikuwa wanapoteza nafasi nyingi. Kanute msimu uliopita ni miongoni mwa wachezaji ambao walipoteza nafasi nyingi sana za wazi. Kwa hiyo ni jukumu ambalo linatakiwa kubebwa na timu nzima. Timu nzima wakilibeba hilo jukumu vizuri, hata kama mna washambuliaji ambao hawafinish chance vizuri, at least mnakuwa uza ule ukali wa kupoteza nafasi. Msimu uliopita washambuliaji wa Yanga walikuwa wanakosa sana nafasi. Walikuwa hawana ule mshambuliaji wa maana sana pale mbele. Lakini kutokana na hawa wachezaji wa positions zingine walikuwa wanatumia vizuri nafasi, ni kama huo udhaifu ukapunguzwa makali. Kwa hiyo hata Simba pia washambuliaji wanatakiwa wa take responsibility zao vizuri, wamalizie kweli nafasi, lakini sio jukumu ambalo wanatakiwa kulibakisha kwa washambuliaji peke yao, ni jukumu ambalo wanatakiwa libebwe na timu nzima. Mfano Simba si wana washambuliaji wawili, wana Mukwala na nani na yule Mkameruni nani yule ambaye alikuwa Zambia, ligi ya Zambia, yule funga funga Fred Michael.
Michael.
Sasa Fred Michael mfano mathalan msimu unaofuata labda afunge goli 15 na Mukwala afunge goli 15, si idadi nzuri ya ufungaji, lakini magoli 30 peke yake kwa Simba yanatosha? Hawezi kuwa anatosha. Unahitaji pia wachezaji wengine wachangie upatikanaji wa magoli. Yanga msimu uliopita alifunga magoli mengi kwa ajili safu timu nzima ilichangia upatikanaji wa magoli. Azam waliwadhidi Simba kwa kufunga magoli kwa ajili timu nzima ilichangia. Yule Faisal alifunga magoli karibu 21. Kipre alichangia upatikanaji wa magoli takriban 18. Sila naye alichangia zaidi ya magoli 10 na. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza timu ya namna hiyo, timu ambayo maeneo yote yatachangia upatikanaji wa magoli.
Tumzungumzie huyu mchezaji Kibu Denis ambaye aliondoka na mpaka sasa hivi bado hata mazoezi ya kushiriki. Msemaji amesema kwamba ili wavunje mkataba wake inahitajika hela zaidi ya bilioni 2. Je, kama wakimgomea kwamba asiende kusajiliwa huko anakotaka kwenda, akirudi unaona kuna kitu kitaendelea kufanyika juu ya timu ya Simba kutoa labda alichokuwa anakitoa kabla?
Sijajua wao wenyewe watakaa vipi mezani. Unajua mwisho wa siku inabaki kuwa ni biashara ya mchezaji na club. Unajua mpira ulivyo. Saa nyingine labda anaweza akaja alafu kocha hiyo tabia ambayo ameionyesha mchezaji akawa hajaipenda, labda kocha akawa anaona tayari ashaandaa mikakati yake vizuri kwenye pre-season, akaona wewe umekuja tu kutuingilia kati tena, sio kwamba kwa bahati mbaya, ni kwa utovu wako wa nidhamu. Kwa hiyo kocha saa nyingine hawezi kuibeba hiyo, atataka kukutolea wewe mfano kwa wengine. Na moja ya vitu ambavyo Simba walifeli kwa muda mrefu ni kuwanyoosha baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa wanaonekana discipline yao ni ndogo sana. Kuna kipindi Chama hapa alikuwa anawageuza geuza tu, sijui, yani wachezaji walikuwa wanaichezea chezea sana ile brand ya Simba, lakini walikuwa wanaendelea kuwalealea. Sasa inavyotokea vitu kama hivyo, inabidi uonyeshe mfano kwa lile group jingine la wachezaji kwamba hii ni club kubwa, haiwezi ikawa inamlea mtu mmoja. Ukikosewa utachukuliwa hatua. Kwa hata kama Kibu ila alilofanya mpaka hivi sasa inaonekana kuwa ni kosa kwa mwajiri wake, inahitajika kuchukuliwa hatua, then akishachukuliwa hatua ndo ataangalia going forward wanafanyaje. Kwa hiyo sijajua wao wenyewe watakaa vipi mezani, lakini kila mtu anafahamu nini ambacho Kibu anaweza akakifanya, nini ambacho hawezi kukifanya. Na labda kwa alipo kwa Mia alikuwa anahitaji sana msaada kutoka kwa kocha wake kwenye kiwanja cha mazoezi. Kidogo ilikuwa inaonekana akiwa kwenye eneo la mbele Anakuwa anakosa ile composure ya kumalizia tukio lake, yani sehemu ya kupiga pasi kwa mwenzake anaweza tu akachukua maamuzi ya ajabu, sehemu ya kumalizia nafasi anaweza akashindwa kuimalizia hiyo nafasi, na sio kwamba hawezi, siamini kwamba Kibu kama hawezi kufunga. Alishawahi kuwa top scorer wa Simba, nafikiri sijui alifunga magoli 8 ya ligi, sio idadi mbaya kwa mchezaji ambaye anatokea pembeni. Pacome msimu huu kafunga magoli ngapi? 7, na watu wanamzungumzia kwa ukubwa. Kibu alishawahi kufunga goli 8, sasa inakuwaje kwamba hawezi kufunga? Lakini nini ambacho kilikuwa kinamfanya msimu uliopita hadi anamaliza ligi akiwa na goli 1? Alikuwa hapati nafasi za kufunga, alikuwa anapata. Kwa hiyo alikuwa anakosa tu ule utulivu, sio kwamba hawezi, alishatuonyesha kuna msimu hapa. Kwa hiyo alikuwa anahitaji pia huo msaada wa coach, na bahati mbaya huo msaada unapatikana zaidi kwenye pre-season. Pre-season coach na wachezaji ndio wanakuwa hapo pamoja muda mrefu. Msimu ukishaanza, coach anaanza kukimbizana na mambinu ya kitimu kiujumla, mnakabiliana vipi na wapinzani wenu. Anakuwa hana ule muda mwingi sana wa kudeal ana kwa ana na mchezaji. Kwa hiyo ukiangalia ni kama inaweza ikamwathiri kiasi fulani Kibu mwenyewe.
Shida kama hii ambayo inajitokeza kwa wachezaji kufanya vitu kama hivi, hii inaleta taswira gani wewe kama mwanamichezo?
Inaleta
Picha gani kama wachezaji wa mpira?
kwa hichi tunachokiona nje tu. Mimi unajua mimi bwana, hivi vilabu vyetu siviamini kwa 100%, lakini kwa hichi ambacho tunakionyeshwa nje kwamba Kibu ametoroka, Kibu amekimbia bila Simba wenyewe kujua, hakiwezi kuwa kinaleta picha nzuri. Professionalism haijatumika hapo. Kibu alitakiwa act as the professional. Lazima klabu yake ilikuwa ijue, lazima ijue kwa nini haendi kambini, kwa nini anaenda wapi. Lakini unavyojiamulia tu mwenyewe inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo kwa hichi tu tunachokiona Kibu kakosea.
Amekosea. Na tuhamie upande wa Yanga. Tumeona Yanga tayari wamekwisha beba kombe kabla ya michuano kuanza ya ligi kuu. Hii ni nini hii kama mchambuzi?
Yanga of course mechi za kirafiki tu zile. Nafikiri Yanga tunavyowazungumzia hatuwazungumzii tu kwa ajili ambacho hicho ambacho wamekifanya kwenye hizi mechi za kirafiki, lakini tunawazungumzia kwa standard ambayo wameiset takriban hii misimu mitatu ambayo wamekuwa mabingwa wa ligi yetu. Na bahati nzuri kwao, kikosi ambacho kimewapa mafanikio kwenye hii misimu mitatu mfululizo ni kama ndo hichi hichi, zaidi wamekiongezea nguvu kwenye baadhi ya maeneo, wameimarisha kwenye baadhi ya maeneo. Kuna wachezaji ambao wameingia watawabusti wale ambao walikuwepo msimu uliopita, ambao walihisi kama nafasi wameshazishika. Mfano naona msimu uliopita Kibabage alicheza sana fullback ya upande wa kushoto, upande wa kulia, lakini msimu huu amepewa changamoto ya Boka apambane nayo, kwa automatically na yeye atataka kupambana zaidi. Eneo la mbele lilikuwa linaonekana ni kama halina mtu sahihi, ameongezeka Baleke na Prince Dube. Kwa hiyo tunaamini kwamba lile ni eneo ambalo pia litaenda kufanya kazi sana kulinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo Young Africans ni wapo imara sana, na huu imara sio kwamba tumeuona tu kwenye mechi zao za kirafiki, ni kwa ajili walikuwa nao toka msimu uliopita na wameongezea nguvu squad yao.
Wachezaji waliosajiliwa wapya, namna ambavyo wamecheza katika hizi mechi za kirafiki, kuna kitu kimeongezeka ukimtazama Chama namna alivyocheza, ukimtazama Duke Abuya namna alivyocheza, ukimtazama na Jean Baleke japo hajawa official. Kuna mabadiliko ambayo yameonekana.
Wow, of course, kwa mfano Duke amemwongezea option mwalimu kwenye eneo la kiungo, naona anamtumia kama central midfielder, wanakuwa wawili chini, yeye na Khalid Aucho, lakini yeye mpira ukianza ni kama anakuwa mbele kidogo ya Aucho. Aucho ndo anakuwa yule pure defensive midfielder, Duke anakuwa kama central midfielder. Alichokiongeza yeye tofauti na Mudathir Yahya, Duke akiwa na mpira mguuni anaweza kupass ule mpira vizuri kwenye masafa marefu, masafa mafupi, ana magoli pia mguuni. Kwa hiyo ni silaha tofauti Yanga ambayo ameiongeza kwenye eneo la kiungo, lakini pia yupo pia Mudathir Yahya, na Mudathir Yeye atakuwa anaendelea kumpa option mwalimu tofauti ya kufanya movement bila mpira na kwenda kumalizia nafasi. Msimu uliopita alifunga sana. Kwa hiyo Duke ameenda kuongeza option kwenye eneo hilo. Of course Chama ana kazi ya kufanya. Mimi toka anasajiliwa nilishaweka hadharani hisia zangu juu ya usajili wa Chama. Mimi naamini namba 10 watatu ambao waliokuwepo nao Yanga kwa hivi sasa tunazungumzia currently, wanaonekana ni bora kushinda Chama. Nilikuwa namzungumzia Max kwa ukubwa huo, lakini watu wengi wakaa ni kama hatuelewani, lakini kwenye hizi mechi mbili tatu watu wameona standard ya Max. Pacome kila mtu anafahamu daraja lake, Stefan Aziz Ki top scorer season iliyopita. Kwa wale watatu Chama kwenda kupambana nao ni mtihani, na sisemi kwa hivyo kwamba Chama ni mchezaji mbaya, lakini age ya Chama inawezekana isiwe rafiki. Chama ana karibu miaka 33 sasa. Wale wenzake damu ndo damu anasema imechangamka hivi sasa, yani damu inafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo hapo ndo kwenye tatizo, lakini kama ingekuwa ni yule Chama ambaye ni kijana, nafikiri kuna mtu angempisha kwenye ile nafasi, lakini bahati mbaya yeye Chama age imeenda, wenzake ndo wapo kwenye umri sahihi. Kwa hiyo advantage ipo kwa wale namba 10 watatu. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi nimekiona kwa Duke na Chama ulioniuliza.
Tuangazie katika upande wa Miguel Gamondi. Siku ya Simba Day, hiyo mechi ya siku hiyo inaweza ikawa ikatosha yeye kumfanya apangilie namna gani siku ya tarehe 8 namna ya kuweza kuikabili Simba.
Gamondi. Of course tumeona Young Africans wanavyocheza. Kuna muda wanatumia namba 10 watatu, viungo wawili wa chini, mafullback wanakuwa kama mawinga. Namba 10 wanaingia kati, wanakuwa na mshambuliaji mmoja mbele ambaye kuna muda anapata support kutoka kwa Mudathir Yahya ambaye anafanya forward run nyingi. Wanayo system hiyo ambayo imewasaidia msimu uliopita, lakini kwenye hizi mechi za kirafiki tumeona kuna kipindi Yanga wanakuwa kama kwenye 4-4-2 fulani, walinzi wanne katikati Duke na Khalid Aucho, then kuna wachezaji wawili wa pembeni Max na Mzize wametumika sana, alafu mbele kuna kuwa na mshambuliaji mmoja anapata support ya karibu kutoka kwa Stefan Aziz Ki. Aziz Ki anakuwa kama second striker namba 10 ambaye anaishi karibu na mshambuliaji wa kati. Wakidefend wana defend kwa utaratibu huo huo, wanakuwa compact sana, wanne nyuma, wanne mbele yao, alafu juu wanakuwa wawili. Ngumu kuwafungua wakiwa wakikupora mpira fast, wanaweza kukufanyia counter attack ambayo ikakudhuru wewe. Kwa hiyo nafikiri Yanga setup zao zinajulikana na sana tumewaona wakiwa kwenye shape hizo mbili. Moja ni ya kutumia viungo watatu na nyingine ni ya wanakuwa kama kwenye mfumo wa 4-4-2 fulani. Kwa hiyo ni juu yake yeye Gamondi, lakini mimi naamini Yanga akiwa kwenye hii setup ya 4-4-2 ni ngumu sana kuweza kuwafungua, wanakuwa hatari zaidi. Kwa hiyo inabaki kwake yeye ataamua kuja namna gani.
Wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Unaiona hiyo siku ya Ngao ya Jamii mechi ikichezwa ikafika mpaka kwenye matuta au inaweza ikaishia kwenye dakika 90?
Inategemea, unajua trick sana. Unaenda kucheza na Yanga, ataenda kucheza na timu ambayo haijui kimbinu, inakuwa inawezekana kuna baadhi ya wachezaji hawajui kabisa. Kwa hiyo ni trick kwa mtindo huo kuweza kutabiri mechi ya kwanza ya kimashindano. Watu wakumbuke hizi clubs zimecheza mechi za kirafiki tu, lakini official match ndio itakuwa mechi za kwanza hizi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kutabiri mechi ya kwanza ya kimashindano inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tusubiri tu.
Na nikushukuru sana.
Shukrani na wewe.